Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Sikia dogo, nilikwambia tokea mwanzo, huwezi kuwa mkubwa kuliko jeshi la polisi. Ukifuata kile nitakachokwambia utabaki ukiwa salama. Nataka uniambie nini kilichosababisha mpaka ukamuua Shaibu?
Sijui chochote. Sijui chochote bro. Sijui chochote.
Hujui? Utasema useme? Utasema useme nakuuliza. Fala wewe.
Waje tena. Labda atakuwa kakosea.
Alo.
Sasa mbona umenitumia matikiti tena?
Tikiti? Bakari, mimi sijakutumia picha za matikiti, nimekutumia Mogera na mwanamke wake.
Bwana. Picha uliotuma huku yamekuja matikiti. Hebu angalia vizuri basi hiyo picha uliotuma huko.
Tikiti. Ha? Wewe. Sasa mbona mimi nimepiga kabisa nimeziona?
Halo.
Picha zimefutika hata sizioni, hata sielewi yani.
Yaani kwenye simu yako hakuna picha hata moja?
Zimefutika kwenye simu na mimi mwenyewe ndio nimewapiga picha, nimekutumia, nimeziona. Nashangaa sasa hivi naangalia vile hamna.
Huyo mwanamke ulivyomuona yukoje? Mwembamba, mweupe kidogo, alafu mrefu.
Kata. Mama, nisikilizeni. Nisikilizeni kwa makini. Usimlaumu mkeo. Picha alizozituma ni za kweli, lakini sisi tumepokea matikiti. Na mashaka huyo mwanamke ni yule yule ambaye anaishi na Mogera, ambaye sio mtu wa kawaida. Leo ndo nathibitisha kwamba yule mwanamke anayoishi naye Mogera ni jini. Kwa hiyo ninachowaomba, turudini mjini tukamsaidie Mogera.
Si nilikwambia udhaifu wenu nyinyi wanaume, sisi wanawake tunaujua. Yaani yule alipotoka pale alisave namba yangu, kaenda WhatsApp. Sasa DP picha nilibadilisha hatari. Sina kazi ndogo babu. Ha? Kwanza picha inaanza tangu jana status. Mara kitovu, mara maziwa kwa mbali. Si unanijua mimi kazi zangu. Sinaga kazi ndogo. Yaani nikifumua ninafumua naenda nayo.
Una hatari.
Sema ndio utakuja kuuana. Tunapoelekea huko. Ha! Unajua kunichezesha.
Sasa ikaweje?
Sawa. Picha linaanza jana usiku, kanipigia mwenyewe.
We.
Kaingia line baba.
Usiniambie.
Yaani mpaka nimewaita hapa, kaniambia leo tuonane. Ha?
Unasema kweli?
Haki ya Mungu nakwambia.
Mpigie.
Unanipinga?
Ah, mpigie kwanza.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Sasa hapa ndugu yangu wewe ndio umepatia. Kwa sababu ungeweka uzi mweusi kote isingeleta maana. Halo? Umeshatoka?
Mimi ndo najiandaa hapa. Hivi ulisema ni maeneo gani?
Kibada Kariakoo ndogo.
Ah, okay, sawa.
Jitahidi wahi basi.
Sawa. Limeisha hilo babu. Hatari.
Sangita mwenye majina yake. Umeua.
Asante sana dada.
Usijali kaka.
Wewe Mungu.
Dogo.
Unanionea tu.
Nisikilize, nisikilize.
Sijafanya chochote.
Nisikilize vizuri.
Sijui chochote.
Hamna mtu anajua kwa wapi. Hakuna.
Mungu nisaidie mimi. Mungu.
Nisikilize, nisikilize.
Sijui chochote.
Sikia.
Unanionea tu, mimi sijui chochote.
Nahitaji kujua sababu iliyofanya ukamuua Shaibu.
Sijui chochote.
Unajua chochote?
Sijamfanya chochote.
Dogo, nakuua.
Sijamfanya chochote. Nilikuwa nimesafiri nimemrudi nimemkuta tu ndani. Sijui nione huruma, naone huruma. Unaniumiza tu bure. Mimi nimesafiri nimerudi nimekuta tu amekufa, sijui chochote kaka.
Wewe unanijua vizuri mimi. Nimefuatilia ile jambo kwa kina sana. Shaibu alikuwa ni rafiki yako. Shaibu ulikuwa naye kwenye shughuli zenu za uvuvi. Ulifanya ujanja wa kumuua Shaibu na ukaingiza maiti ndani, si ndio?
Sio kweli.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na mamlaka ya chakula na madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Umauti wake ulifanya kama amefariki ndani, lakini mipango yote ulipanga wewe. Dogo, nisikilize nikwambie, huwezi kucheza na akili yangu. Nini kilichosababisha ukamuua Shaibu? Hiyo ndio usalama wako.
Bro, bora uniue.
Umekuja nao?
Nishakutafuta sana Idris. Ah, tulia wewe, tulia.
Unipeleka wapi sasa?
Tulia wewe, tulia Idrisa.
Kuna gari sio unanipeleka wapi? Usinikunje sasa, mimi sina hela basi.
Tulia wewe, tulia.
Wewe unikunjaje? Mimi nikwambia naenda unikunja.
Tulia wewe, tulia. Tulia wewe. Ingia kwenye gari.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Karibuni.
Asante.
Shikamoo mama.
Marahaba, vipi hali?
Salama.
Za saizi.
Salama.
Mke wangu.
Vipi Mogela yupo na mwanamke wake?
Wapo huko ndani?
Kaka, karibu ndani.
Hapana.
Vipi?
Mimi na imani nimejitolea kuwasaidia kwa sababu lengo letu ni moja, najua.
Sio ndugu zangu, tumefahamiana kwa sababu ya hili tatizo. Lakini kwa jinsi ninavyoifahamu historia ya hii nyumba, mimi ndani siwezi kuingia. Nitawasubiri hapa nje. Ila na kitu kimoja nataka unisaidie. Nilikuwa nahitaji namba ya Mogera. Ukiingia ndani, ukishakuwa naye unipigie. Ili mimi nimpigie Mogera, kuna maswali yangu nataka nimuulize.
Sawa. Mimi nafikiri hilo halina shida.
Sawa.
Mama, karibu ndani.
Haya.
Nadhani unifahamu. Na aliyoko huko nyuma unamfahamu?
Ya, namfahamu.
Unamfahamu kivipi?
Ni mshikaji tu.
Mshikaji? Mimi nina ushikaji na wewe? Mimi nina ushikaji na wewe? Wewe una ushikaji na mimi?
Stani, kuwa mpole basi.
Huu vipi huyu?
Tukifanya sasa mambo ya jaziba tutamaliza jambo letu. Idris, unajua mpaka tumekufikisha hapa nimekufuatilia kwa muda mrefu sana. Sisi hatuna malengo mabaya na wewe. Sisi tuna malengo mazuri na wewe. Ila wewe ndio utafanya sasa jambo liwe kubwa au liwe dogo. Tunafahamu kila kitu, tunafahamu njia zako zote. Ila ukweli wako ndio utakusaidia. Yaani hautaki kuongopa hata kitu hata kimoja. Sijui unanielewa?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.